Ya, nimekuja tena na ujumbe na mada inayosema baada ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kufungwa kwa hapa, sheria za nchi ya Tanzania ambazo hutendewa kazi kwenye wakati huu ama kwenye awamu hii ya Rais Samia Suluhu Hassan, mimi siziamini kabisa. Ni kwamba kabla hujasikiliza na kabla hujaanza aidha kufoka ama kutukana, bora usikilize ya kwamba ikiwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amejaribu kufuatilia usajili kimjibu wa sheria, lakini bado hamkuweza kumpatia usajili huo. Ukija upande wa pili ni kwamba kesi yake ambayo ilionekana ni kwamba iliyopelekea afungwe ilikuwa na mzamana, ambayo bila shaka si kesi ya uhaini ambayo ndio haina mzamana. Ilitakiwa mzamana ufanyike, na ndipo ikiwa atashindwa kutoa mzamana huo achukuliwe hatua ambazo zitapelekea aidha kufungwa na vitu kadha wa kadha. Lakini baada tu ya yeye kuonekana kwamba ana hatia hiyo ya kutokusajiliwa kanisani, hakuweza kupewa nafasi ya kujitetea tena, ya kwamba aidha ajitetea kwamba ana mzamana ama aidha atoe maelezo ambayo ataalisha kwamba apewe muda kutafuta dhamana, lakini yeye alifungwa moja kwa moja. Bado nikiangalia kwamba katika upande wa namna nyingi za sheria Tanzania ni kwamba maandamano ya kimjibu wa sheria yapo, lakini baada ya vijana wa kwanza kabisa ambao walijitokeza kujaribu kutaka kupinga mkataba wa bandari, vijana hao waliweza kuwekwa hatia na kuweza kuchukuliwa hatua ambazo zimepelekea kuwanyamazisha moja kwa moja. Kwa hiyo hii inanipa mashaka na hofu nyingi ya kwamba Tanzania ama awamu ya serikali ya awamu hii ambayo iliyopo, siamini sheria zake na hata hazinipi nafasi ama uchungu kusema kwamba nikazisomea, kwa sababu naona kwamba hata kama nitaweza kuenda nikajue sheria, basi zitakuwa hazina masa ya kuweza kunilinda wakati ambapo napopatwa na tukio. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba kwa hapa nilipo siziamini sheria za nchi ya Tanzania, kwa sababu ni sheria ambazo zimewekwa, lakini hazifanyiwi kazi, hazifanyiwi wajibu wake, hazifanyiwi kazi yake ya kwamba mwanadamu ama mwananchi anapopata na tatizo, basi anapokuwa anajua kifungu fulani ambacho kinaweza kumlinda, sheria hizi hazina matakwa, hazina nafasi ya kumweza kumlinda na kuweza kumpa nafasi hiyo. Kwa hiyo baba yangu Mbarikiwa kufungwa, mimi siziamini na sitakuja kuziamini nje na kuja aidha rais mwingine ambaye atakuja na kuweza kuzipa kipaumbele ama kuweza kuzipa nafasi za kuwa mwananchi endapo atakuta na tatizo ama tatizo hilo litakapomkuta, atakapokuwa anajua kifungu fulani ambacho ni cha yeye mwenyewe kujikava mahali pale ama kuweza kujitetea, basi atakapojitetea kwamba kwa sheria namba fulani, kwa sababu sheria inasema kwamba katika ibara ya 19 ya kwamba mwananchi anatakiwa kuabudu ama mtu anatakiwa kuabudu. Lakini sasa ukiangalia kwamba tumejaribu kuzingatia yote haya ya kuabudu, lakini nje na hapo tukajaribu kufuatia usajili, lakini bado usajili haukuweza kuchukuliwa hatua ya kuweza kumkamilishia. Lakini hiyo imepelekea hata waje wafunge kanisa na kuweza kumchukua mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo hiyo inanipa walali ya kwamba hata kama unajua sheria za Tanzania, hata kama unajua sheria, lakini bado hatiani utawekwa tu, kwa sababu ikiwa utajua sheria na baada kuzijua ya kwamba mahali unapotokea kwamba sisi tujitetee, sheria hizo hazichukuliwi hatua, sidhani kana kwamba unaweza kuchukua hatua na ukaweza kuchukua nafasi hiyo ya kwamba zikulinde sheria hizo. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba kwa mchakato wote wa nchi ya Tanzania ambao unaendelea, sina nafasi na sina mpango kuweza kujua sheria, kwa sababu hazina namna yote na faida juu ya maisha yangu, kwa sababu ikiwa nitajaribu ya kwamba huenda nichukue ama zinilinde kwenye mpaka fulani ambao nakuwa ni hatari kwenye maisha yangu, lakini bado hazina nafasi ya kunilinda, hamna umuhimu wote wa kuziona kuweza kuzisoma. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba sina imani nazo, sina imani nazo, kwa sababu kitu ukiwekwa uwekwa kitu faida yake huonekana pale ambapo inapotokea tatizo iweze kutatua, lakini ikiwa tatizo linatokea na zenyewe hazina nafasi ya kuweza kutatua changamoto yako, sidhani kana kwamba zinaweza kawa na muhimu juu yako. Mimi niseme ya kwamba siziamini na sitakuja kuziamini nje tu, na mtu mwingine aweza kuwekwa ambaye atalalisha kwamba zipo uzito kiasi ambacho zitakuwa na nafasi na kumpa mtu wajibu wa yeye kuwa ni kama ana haki za msingi anapokuwa anadai kitu chake. Kwa hiyo kwa haya niseme ya kwamba niishie hapa, lakini ujumbe wangu ndo huo ya kwamba siziamini kabisa, nje tu na kuja kubadilisha mawazo ya kuwekwa eza mtu mwingine ambaye atazipa kipaumbele na nafasi hiyo Mwisho wa siku zitakuwa na ujazo ama na nafasi ambayo itapelekea popote ambapo mtu anakutana na shida na janga lolote lile, basi anapojitokeza na kuweza kuonesha nafasi hiyo, basi sio na nafasi fulani ya kuweza kumlinda na kuweza kumchukulia hatua ya kwamba mtu huyu kaonewa, aidha amefanya hiki na ametenda hiki, kitu hiki si halali na kitu hiki hakustahili kukipata mtu huyu. Kwa hiyo kwa hayo sitakuwa na imani kabisa, nje tu nakuja utawala mwingine, lakini kwa utawala huu ambao uliopo sina imani nao kuhusu kwa habari ya sheria ambazo zilizopo, ikiwa zimewekwa ni kwa sababu aidha ya bosheni tu kwamba zipo alimradi, lakini ikiwa hazitafanya jukumu na tekelezo lolote ambalo litapelekea mtu anayekuwa chini yake ambaye amekuta janga hilo zitamlinda, hazitakuwa na tija yoyote ile. Niseme ya kwamba kwa hayo niishie hapo. Natakia neema ya Yesu na baraka nyingi ambazo ni za kusikiliza mada hii na ujumbe huu. Mungu awe pamoja na nyote ambao mtasikiliza na kuweza kujifunza nini kimeendelea. Amen.